Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote ningependa kwanza kuwashukuru waandishi wa habari wote mliohudhuria hapa, lakini jambo pekee na mahususi ambalo limefanya tukutane hapa ni kuliendea jambo letu la GOLDENVOICE. GOLDENVOICE ni tamasha ambalo linaanza kufanyika kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni tamasha jipya, lakini hatuwezi kusema ndio la kwanza, lakini jina ndio la kwanza. Na tamasha hili limeangalia vitu vingi mpaka kufanyika kwake. Miongoni mwa kitu ambacho tumekitazama ni aina ya wasanii ambao tutakao watumia siku hiyo. Wasanii hawa ni Arafa bint Hussein pamoja na kaynaksh. Wasanii hawa hawajawahi kufanya matamasha yao wao kama wao. Kwa hiyo ni mara yao ya kwanza kufanya tamasha hili, na ndio maana tukaona kabisa kwamba sauti zao ni sauti za dhahabu, kwa sababu kufanya jambo la kipekee ilhali jamii inakutazama na unalihitaji ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo tukaamua kuliita tamasha hili Sauti ya Dhahabu, kwa maana ya GOLDENVOICE, ili tuweze kuwafikia ile kiu ya mashabiki ambao wengi wao walikuwa wanatamani haswa kuwasikia wasanii hawa wakifanya jambo. Lakini tamasha hili tumelenga kulifanya siku ya Eid Lhajj, kwa maana tarehe 29 ya mwezi huu wa 6, itakuwa ni siku ya Alhamis, mnamo pale Quality Center. Uchumi kwa wale wasiopafahamu, njia ya Pugu Road ile ndio tutaweza kulifanyia pale tamasha hili. Kwa hiyo tunawaomba wadau, mashabiki pamoja na watu mbalimbali waweze kuhudhuria. Tiketi zipo na zinapatikana kabisa kwa gharama nafuu. Gharama ya chini kabisa ni shilingi 10,000, kwa maana kila mwananchi anayo uwezo wa kuweza kuja na kufurahia ili jambo. Ni tamasha la kaswida, manake lazima tuseme, lakini lengo likiwa ni kutoa elimu, kuikumbusha jamii sehemu ya dini yao, lakini pia kuiburudisha jamii, lakini pia kuweka furaha kwa jamii, lakini pia na kuwaunganisha watu pamoja, kwa sababu tumekuwa tukiungana misikitini, lakini kwa uchache wetu. Sasa leo tumchukue mtu ambaye anatoka sehemu mbalimbali, mkoani, wapi, ili pia naye aweze kufika, naye aweze kupata ile burudani ambayo siku zote amekuwa labda akitamani kuisikia. Kwa hiyo rai yangu ama rai yetu sisi sote ni kuwaalika wadau, mashabiki, lakini ikiwemo na nyinyi waandishi wa habari kuja pale ili tuweze kufurahia kwa pamoja. Sio tu furaha, tumesema na elimu zitakuwepo, kwa sababu kaswida pia ni sanaa kama sanaa nyingine. Manake ndani kuna elimu kutokana na ujumbe ambao utawafikia watu, ile nayo ni elimu. Lakini kuna ukumbusho, tutakumbushana. Sambamba na hayo tutaburudika. Lakini kama nilivyoahidi, tutaanza kuburudika hapa hapa ili walau kila mtu aanze kusikia siku hiyo hali itakuwaje. Aliyekuwa nyumbani umwambie akaribie. Ambaye mpaka sasa hivi bado anafikiria kiingilio chake kwamba itakuwaje nikanunue nguo, anaweza kutamani kuja GOLDENVOICE, kwa sababu huko kuna raha nyingi. Dhahabu ni adimu, lakini dhahabu si tumeipeleka Quality Center. Kwa maana hiyo itapatikana pale. Njoni tuchimbe kwa pamoja, lakini pia njoni tuimbe na tufurahi kwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Abdallah Wina, ni mwenyekiti wa GOLDENVOICE. Na tunawashukuru kwa umoja wenu, kwa upendo mnaotuonyesha na kutusikiza.
na kutugia ushirikiano wenu wa aina zote ambazo mmetupa. Sina cha ziada cha kuambia zaidi ya kuwakaribisha katika event na kusikiliza dhahabu yetu kwa muda. Nafikiri kila kitu kitaenda vizuri, na mratibu amezungumza vizuri hapa na ameshaelezea muktadha mzima wa event yetu. Karibuni sana.
Kwa hiyo kwa kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, hatuna la ziada katika hilo, lakini ziada itakayokuwepo labda tuwaburudishe kidogo ili mpate kusikia siku hiyo ni kitu gani kitakachotokea. Taanza na Bi Arafa aje aketi hapa kidogo, walau tupate machache yatakayokuwepo siku hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Arafa binti Hussein. Mimi ni mwimbaji na nitakuwepo katika tamasha la Golden Voice na mimi ndo dhahabu mwenyewe. Mashabiki zangu watarajie vitu vizuri, waje wafurahi, tutaimba, tutacheza kwa pamoja na hawatojutia kwa viingilio vyao watakavyovitoa. Kwa hiyo nawakaribisha. Tuje tusikilize burudani kwanza kabla hatujafika eneo la tukio. Ewe nafusi tulia, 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 kwa Mola wako rejea, ukiitii dunia akhera utajutia, ukiitii dunia, ukiitii dunia akhera utajutia, ukiitii dunia, ukiitii dunia akhera utajutia, akhera utajutia. La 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 oh la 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 oh la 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 oh. Asante. Karibuni wote, tunawakaribisha Golden Voice, patamu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa kaynaksh, ni msanii wa kaswida nchini Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuwapa habari njema juu ya tamasha letu la Golden Voice ambalo linakwenda kufanyika wiki hii ambayo tumeanza nayo siku ya tarehe 29, siku ya Alhamis tarehe 29 pale Quality Center.
Wa msipopajua ni Uchumi, ile njia ya Pugu Road. Tamasha ni la kaswida, tamasha ambalo limeandaliwa kwa burudani nyingi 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 kiasi cha kwamba imebeba thamani ya dhahabu. Kwa hiyo sote kwa pamoja, mashabiki, wapenzi wa kaswida, wapenzi wa naghmati mbalimbali, wale watu minal ali, basi tukutane pale Quality Center inshallah siku ya Eid al-Adha. Naam. Siku ya kwanza kumjua Rasuli, utukufu na wake kheri, nilisoma vitabuni, amenijia ndotoni mtume wa kweli, nikaziona dalili, nikaziona dalili, nikaziona dalili, mtume huyu wa kweli.
Kama mlivyoweza kusikia, raha ni nyingi siku hiyo, tena sio kidogo, raha ni nyingi haswa. Kwa hiyo tuje. Kwa hiyo kufikia hapa naweza nikasema tunawashukuru sana na tunawashukuru kwa ujio wenu, lakini pia tumefurahi. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wote na wadau wote wa sanaa ya kaswida nchini Tanzania wakaribie katika Golden Voice. Unaweza kuclap.
Yes, hii ni kaswida ambayo tutawaimbia wale ambao watakaokuja kwenye Golden Voice, kwamba tutaimba na kufurahi pamoja. Na nini dhamira ya Golden Voice? Kuimba, kufurahi, kuelimisha, kuburudisha, zote ni sehemu za Golden Voice utimiaji wake. Kwa hiyo ningependa pia waandishi na wapenzi mashabiki musikilize, inshallah Mungu akipenda siku hiyo tuimbe sote kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa special. Thank you. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha.
Tutaimba na kufurahi kwa pamoja, ikhwani sisi na nyinyi kitu kimoja.
Tutaimba na kufurahi kwa pamoja, ikhwani sisi na nyinyi kitu kimoja. Sauti ya dhahabu Inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha. Ni usiku wa fahari umetujiria, ni siku ya furaha imetufikia.
Ni usiku wa fahari umetujilia, ni siku ya furaha imetufikia.
Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha.
Haya, shukran sana.